Hakika Tanzania ni nchi ambayo imejaliwa watu wenye ubunifu wa aina tofauti tofauti ambao wanaweza kufanya vitu vya kushangaza na vyenye faida. Jina langu ni Barton Zeno na kuletea makala haya ili uweze kuona namna gani kuna baadhi ya watu wanatumia ubunifu kufanya baadhi ya vitu viweze kufanikiwa. Unachokiona hapa si kitu kingine, lakini hilo ni jiko. Jiko la kuoka mikate ambalo limetengenezwa kwa matofali. Ukiliangalia kwa mbali unaweza ukahisi labda ni tanuru la kutengenezea mkaa, lakini hili ni jiko ambalo limetengenezwa na baadhi ya watu ambao wamelitumia kutengenezea mikate kama vile tulivyozoea majiko ya kisasa, lakini hili ni la asili na ni lenye kushangaza kweli kweli.
Hili ni moja kati ya majiko ya kibunifu. Tumeshazoea kuona ovena kwa ajili ya kutengenezea mikate ambayo ni ya kisasa inayotumia umeme, lakini hii imetengenezwa kwa matofali. Jina langu ni Barton Zeno na hapa nataka nikuonyeshe namna ulimwengu wetu una vitu vingi vya kibunifu. Hapa ni katika shule ya sekondari Ebeneza iliyopo mkoani Iringa. Naomba uendelee kufuatana nami ili uweze kuona ni nini ambacho kipo ama ni siri gani ipo katika hili jiko na kwa nini limetengenezwa kwa namna kama hii. Nipo na mtaalamu ambaye anahusika na kutengeneza hicho ambacho kinatengenezwa kutokana na hili jiko, ambaye atatueleza mawili matatu. Asante.
Sawa. Kwa jina naitwa Geoffrey Bahati Mgogo, nipo Ebeneza Seminari iliyopo Iringa. Nahusika kwa ajili ya kutengeneza mikate. Mikate yetu inahusika kwa ajili ya kutengenezea wanafunzi na sio kwa biashara. Ila kwa mwingine kama anahitaji tu kutengenezewa, anaweza kutuita pia kutualika tukamtengenezea kwenye sherehe. Jiko letu pia ni hili hapa. Hii hapa ni sehemu ambayo tunawekea mikate ambayo kwa chini unakoka, ambayo ile kwa chini tunakoka moto afu ukidondoka mkaa ndo tunatumia kuokea joto lake lile tunatumia kuokea mikate. Ila pia kwa sehemu ambayo tunatumia kukoka moto ni huku. Ili hapa ni sehemu ambayo tunatumia kukoka moto, ambayo tunatumia kupanga magoko kwa ajili ya mkaa. Tukishapanga moto unakolea afu unadondosha mkaa. Ukishadondosha mkaa ile joto ile linapanda, pia tunatumia kwenye kuokea mkaa. Ili hapa ni sehemu ambayo ni banda la ni ili hapa ni pamoja la jiko la kuokea mikate la kienyeji la sio la kisasa ambalo halitumii umeme, linatumia moto wa kuni. Pia ile pale meza ni sehemu tu ya kupanga tray za mikate pale ukishamaliza kuioka mikate yetu. Ukishamaliza au pale unaandaa kwa ajili ya kuioka. Pia kama kuna mtu yeyote labda anaweza kututafuta kwa hapa Ebeneza tukamtengenezea mikate, tunapatikanika kwa namba hii hapa 0765 83 95 60. Hii hapo ambayo ni namba ambayo muda wote inapatikanika masaa 24.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa ni naweza nikasema ni kiwanda kidogo cha utengenezaji wa mikate.
Usimwage.
Hii inadhihirisha jinsi gani Tanzania kuna vijana wenye ubunifu wa hali ya juu. Wengine hawaonekani, lakini ni wabunifu kweli kweli. Kama ulivyoona, hili ni jiko limetengenezwa kwa matofali. Mkate unawekwa umndani, unatoka ukiwa umeiva. Na ni chakula kizuri tu. Hakika pengine hujawahi kuona kitu kama hiki, lakini leo nataka nikuonyeshe ya kwamba kweli kuna wabunifu wa aina mbalimbali. Namba zao za simu kama walivyozitaja unaweza ukawatafuta, lakini pia usisahau kusubscribe BARTON TV ambapo tupo kwa ajili ya kukuletea vitu tofauti tofauti kutoka pande tofauti tofauti Tanzania. Asante.